Tulivu kabisa. Mungu ni mwema sana, na hii ni Church Breakfast Jehova Jire TV, time nzuri sana kwenda kimataifa, ambapo ninaanzia pale Nigeria nakutana na Nathaniel Bassey, moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri katika kiwanda cha gospel. Yuko na Hallelujah Festival tour ambayo itakwenda Kenya, United Kingdom, USA, Canada pamoja na Nigeria. Bango linasomeka hivyo, na huu ni mwaka ambao mataifa mbalimbali yatakuwa anayatembelea vyema sana kupitia Hallelujah Festival. Ladies and gentlemen, huyu ni Nathaniel Bassey. Wow, safi sana. Ni wakati mzuri sasa wa kuweza kupata ripoti muhimu sana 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 kutoka kwa CeCe Winans, mwimbaji kutoka nchini Marekani ambaye ameendelea kuwa baraka sana katika maisha ya watu wengi sana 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 kutokana na kazi zake nyingi ambazo amekuwa akiziachilia. Sasa hivi karibuni amepata nafasi ya kupata korabo nzuri kabisa na Kerry, mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana sasa katika ujio huu kwenye YouTube channel utapata nafasi ya kuweza kuenjoy kwa ukubwa zaidi na zaidi. Huyu ni CeCe Winans kutoka Marekani. Nimezikamilisha taarifa.
Song again comes from Carrie's Hymns record, and it's entitled Great Is Thy Faithfulness. It's one of the most powerful hymns you're ever going to hear. And the older I get, the more I appreciate this song because I realize that God is faithful to every generation. Also, this song is very special to Carrie, and I was blessed to be able to be featured on this song on her record. And we had so much fun in the studio and also being able to perform it.
Oh, wow, asante sana. Mambo ni moto kabisa. Huyu ni CeCe Winans kwa uzuri kabisa na taarifa yake njema ambayo umeweza kuikumbatia hapa hapa ndani ya Church Breakfast Jehova Jire TV, tukiwa na nguvu tele kutokea ngome ya Yesu Kristo leo.